Zangu, tunaelezwa kwamba mtu ukitaka kufanikiwa maishani, jambo la kushukuru Mungu ni muhimu mno. Kushukuru Mungu, kumshukuru. Tunaambiwa familia moja, mama mmoja alimwambia mume wake aliyekuwa amepata kinywaji cha kutosha baada ya mlo, akamwambia, baba watoto, hebu ongoza sala ya kushukuru. Yule baba akasema, nishukuru nini? Mchele nimenunua mimi, mboga nimenunua mimi, jiko ulikopikia nilijenga mimi, sasa nashukuru nini? Lakini baba huyo alisahau kujua kwamba kuna aliyemwezesha kuweza kupata nguvu za kununua mchele, mboga na hata ujenzi. Kushukuru ni jambo la muhimu. Hata Yesu Kristo alipopewa mikate mitano na samaki wawili, aliangalia mbinguni, dalili ya kuonyesha kwamba anashukuru, na muujiza wa kuongezeka kwa mikate na samaki ukatendeka. Hayo yote yalitokana na shukrani. Kumshukuru Mungu ni muhimu. Kumshukuru Mungu kunasaidia kutuletea miujiza. Miujiza inatendeka baada ya kuonekana tunashukuru. Tunaona umuhimu wa kushukuru, na tunaambiwa mbinguni zipo departments mbalimbali wanazosimamia malaika. Department moja ya kupokea maombi na maombezi, malaika hawalali. Lakini kwenye department ya kupokea shukrani, malaika amelala, kuonyesha kwamba watu tunasahau kushukuru, lakini kuomba tunaomba sana, na wakati mwingine tunapoomba, tunapojibiwa, tumeshasahau kama tuliomba. Na kwa sababu hiyo kuomba ni muhimu na kushukuru ni muhimu. Leo hii tunashukuru kwa sababu Padre Josephat alimuomba Mungu wito na Mungu akampa wito wa upadre, akaufuata, akafuatilia maelekezo, na leo hii tunashangilia tukiwa na padre wetu wa wiki moja. Mpigie makofi padre wetu wa wiki moja. Tunaambiwa katika kushukuru tunamtukuza Mungu. Katika kushukuru tunamtukuza Mungu. Tuna sala ya Magnificat. Magnificat ni wakati ule Bikira Maria alipopewa taarifa kwamba atamzaa mwana wa Mungu. Katika kumshukuru Mungu, ile sala ya Magnificat au wimbo wa Magnificat alisema, moyo wangu wamtukuza Bwana na roho yangu
Inamshangilia
alafu
Mungu Mwokozi wangu.
kuna anayeelewa zaidi. Sasa Magnificat ni neno linatokana na Kilatini. Magnificare. Magnificare. Anaposema roho yake yamtukuza Mungu, anaona umuhimu wa kumtukuza Mungu kwa sababu yeye ni mmojawapo kati ya kina mama wengi. Yeye kateuliwa peke yake aweze kumzaa mkombozi. Wapo bila shaka wakina mama wengi walikuwa wamesubiria kupewa nafasi hiyo, lakini alipewa yeye peke yake. Magnificat akasema roho yangu yamtukuza Mungu na roho yake inamshangilia Bwana, kwa kuwa amewashusha wenye vyeo akawakweza wanyenyekevu. Na kwa sababu hiyo akamshukuru Mungu, akamtukuza Mungu. Na tunaambiwa tena kushukuru ni namna nyingine ya kuomba. Tunapomshukuru Mungu kwa ajili ya padre wetu mpya, tunaomba tena mapadre wengine. Tunao wengine hapa tayari wameshafika hatua ya ushemasi. Tunaposhukuru kwa ajili ya padre tuliyempata, tunamuomba Mungu awakweze hao wapate upadre. Tuwapigie makofi nao kwa hatua yao.
Tunapomshukuru Mungu, kumshukuru Mungu pia ni kukumbuka na kuthamini. Hebu na mama mmoja alimwambia mume wake akasema, mshukuru Mungu bwana, mimi nilifukuziwa na watu wengi sana. Nilifukuziwa na watu wengi sana. Kulikuwepo na madiwani walinifukuzia, kuna wanasheria nao walikuwa wananitafuta, kulikuwepo na mapolisi nao walinitafuta, lakini yule mama akasahau kujua kwamba waliomtafuta sio waliomchukua. Aliyemchukua ni yule ambaye ni mume wake, ambaye anapaswa kumthamini. Unathamini yule aliyechukua hatua. Sisi leo hii tunamshukuru Mungu kwa sababu amechukua hatua ya kuvusha vikwazo vyote vya safari ya upadre hadi Padre Josephat akawa padre. Katika upadre, safari ya upadre ni safari ndefu na ngumu. Mimi ninayeongea ninaongea kama mzoefu wa safari hiyo. Hapa katikati kuna kuwepo na mazingira ya kutaka kukata tamaa au kutaka kubadilisha barabara. Nakumbuka mimi nilipomaliza kidato cha sita nikamuuliza mama yangu kama nataka sasa niende kusoma chuo kikuu. Mama yangu akaniuliza akasema, wewe ulienda seminari kufanya nini? Nikasema kuwa padri. Akasema umeshakuwa padri? Nikasema bado. Akasema endelea na safari ya upadri, achana na chuo kikuu. Na nikasahau kwamba kumbe kusoma seminari kuu ni chuo kikuu. Mimi akili yangu ilikuwa inanituma kuingia chuo kikuu cha watu wanaosoma kwa uhuru. Huwezi kutambua nani mwanafunzi, nani mwalimu, nani mfanyakazi. Nikawa nataka kuingia kwenye mawazo hayo. Lakini katika seminari kuu mwanafunzi anafahamika na mwalimu anafahamika. Kwa hiyo mama yangu alinisaidia kunyosha maelezo. Umeshakuwa padre? Sema bado. Fuatilia upadre. Na leo hii mimi ni padre. Nilikuwa namwambia Padre Josephat kwamba sasa wewe ni padre wa wiki moja. Itakapofika saa 5:15, lakini bado wiki haijakamilika. Father Dennis Mbuba akasema mimi ni padre wa miaka 11. Na mimi nikamwambia nimeingia mwaka wa 19 wa upadre. Kwa hiyo nikamwambia hizi safari za kuingia mpaka mwaka 11 mpaka 19, hapa katikati kuna kuruka viunzi, mishale na mawe. Na padri ni muhimu kwenu na kwetu kanisa. Na ukitaka kujua kwamba padri ni muhimu, wakati itakapotokea shida katika familia, tuseme kumetokea msiba, na ninyi ni Wakatoliki, umuhimu wa padri unaanzia pale ambapo sasa misa inaanza, mnamaliza misa, sasa labda mmeshachimba na kaburi, ili kuonyesha kwamba padri ni muhimu katika familia na katika jamii na katika kanisa. Hatutamuita mama mzazi aliyejifungua mtoto huyo au mwanaye kuweka udongo akiwa kwanza, ataanza padri. Hatutamuita babaye wala shangazi, ataanza padri. Padri ni muhimu, si muhimu? Padri ni muhimu, si muhimu? Siku moja niliwaambia, ukitaka kujua umuhimu wa padri, akukute Rabinisia au Muhimbili na kichupa cha mafuta ya wagonjwa, ndio utakapotambua umuhimu wa padri. Padri ni muhimu kwa ajili ya kututakatifuza sisi wa Kristo. Padri ni muhimu kwa ajili ya kutuongoza, kutuonesha njia ya kumwendea Baba. Katika Injili nimesikia tunaambiwa yeye Kristo ni tawi na shina na mti. Sisi kama wafuasi katika ule mti tunakuwa matawi, kwamba ili tuweze kudumu katika Ukristo wetu na kwenda mbinguni, hatupaswi kujitenga na lile shina. Sisi matawi tukikatika, tutanyauka. Na ili tusinyauke katika kanisa, kanisa linaendeleza sakramenti ya upadirisho, ambapo Padre Josephat ameingia kwa ajili ya kuhakikisha waumini hatukatiki kutoka katika shina kubwa la mti, bali tunabaki katika ule mti, tubaki na uhai kwa kumfuata Mwenyezi Mungu mbinguni. Na kwa sababu hii padri tunapaswa kumwombea.
Tukiamua kuzungumza magumu ya upadre, mnajua. Padre mnapaswa kumwombea, na wala padre sio wa kusumbuana naye. Padre tunamwombea ili safari yake iwe nyepesi. Padre tunamsaidia ili safari yake iwe nyepesi. Padre tunamsikiliza kwa sababu kile anachokiongea ameandaliwa kwacho. Niliwahi kuwapa mfano hapa. Kuna padre mmoja baada ya kuchoshwa na waumini wake, alipofuatwa kwa ajili ya kumfuata mgonjwa, aliwaita wahudumu wa jikoni, akamwambia lete chetezo pia, mkaa, nipe na ubani. Padre aliyechoka huyo akauliza, amesema mgonjwa yuko sehemu gani? Wakasema Jumuiya Mtakatifu Martin de Porres. Akasema onyesha direction kwa mkono. Wakasema huko. Basi baada ya kuchukua chetezo kuonesha jinsi alivyokwisha choka na hana mpango wa kwenda huko, akapiga chetezo namna hii, kisha akawaambia waliomfuata kwamba nendeni, Mwenyezi Mungu atamsaidia. Huyo ni padre aliyechoka na ni padre ambaye hasaidiwi, ni padre aliyevurugwa. Na Father Josephat, hata siku moja usitengeneze mazingira ya kuchoka na kuvurugwa. Jishikamanishe na yule aliyekuita ambaye ni Kristo. Hakikisha wakati wote unashika maelekezo kabisa uliofundishwa shule na uliofundishwa na walezi na ambayo kanisa linakuelekeza, na epuka kabisa siku zote yale ambayo kwayo yanakutoa nje ya reli. Vitu vya kutoa nje ya reli mnavijua, sirudii. Hata yeye mwenyewe Father Josephat anavijua. Leo hii sio siku ya kukemeana, ni siku ya kukumbushana na kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kuelekezana kwamba njia ya safari ya upadre sio njia nyepesi, lakini njia ya upadre ni nzuri zaidi kuliko ndoa. Padre kuamka asubuhi hadi analala usiku, anajua alivyoshinda. Baba unafanya kazi Mlimani City, mama anaendesha kivuko cha Kigamboni. Baba unarudi saa 6, mama anarudi saa 5. Jinsi mlivyoshinda ninyi nafsi mbili, mnajuana, mnajuana. Lakini padre kutoka asubuhi hadi analala anajua alivyoshinda. Lakini katika ndoa sivyo. Uongo kweli? Kwa hiyo kazi ya upadre ni nyepesi pale utakapoweka mazingira ya kuwa nyepesi. Na katika maelekezo tunayopewa, tuna miiko tunaambiwa shuleni. Kuna mwiko mmoja ambao ninamkumbusha Father Josephat wa kuwa na kiasi katika kula na siku hizi zaidi katika kunywa. Tuna shida siku hizi ya yule anayepaswa kutukataza kunywa, sasa ndiye anakunywa arudi nyumbani. Ni hatari, si hatari? Ni hatari, si hatari? Ni tatizo. Na padri anatoka kwenu. Kwa hiyo padri akianguka, kimsingi mlioanguka ni nyinyi. Uongo? Nasikia mtu anapona, yule padri hajielewi kabisa, ovyo. Lakini wewe ndiye umemtoa kutoka huko. Nani ovyo? Huyo aliyevuruga au? Kwa hiyo padri anatokana na watu. Na juzi siku ya miito niliita watoto hapa mbele wanaotamani kuwa masista, walijitokeza watoto kibao, nikawapiga picha. Wanaotaka kuwa mapadri wakajitokeza mbele, nikapiga picha. Waliobaki mnataka kuwa nani? Kimya. Lakini najua wanajua wanataka kuelekea wapi. Baadaye nikauliza mmoja mmoja, wanataka kuwa nani? Pilot. Kabinti kamoja, pilot. Kengine doctor. Kengine mwalimu. Kengine mwanasheria. Hao waliojitokeza huko mbele sikuwahoji zaidi kwa sababu tayari walishaonyesha mwelekeo. Mtoto wako akikwambia anataka kuwa padri, Mazingira rafiki ya kuwa padre. Tunashukuru familia ya Mzee Ludovic kwa kumpa mazingira safi Josephat. Kuna watu wapigia makofi ya kutosha. Kuna watu wanakataa kabisa nia ya mtoto kuwa padre. Mahali fulani kuna baba alimfuata mwanaye seminarini na mkuki, na alitoa sababu kwa mkuu wa seminari, huyu ni mwanangu wa pekee katika watoto wa kiume, ni yeye peke yake. Mimi kama baba yake niko kinyume kabisa na roho hiyo, na kwa sababu hiyo namtaka niondoke naye. Kwa hiyo rekta akatumia busara, akamwambia tutamleta kesho. Wakachukua gari ya seminari wakamrudisha mzee nyumbani, na siku iliyofuata mseminari huyo akahamishwa seminari, sitaji ni seminari gani, akahamishwa akapelekwa Uganda Katigondo, akasoma huko akamaliza sekondari. Kama hii haitoshi, akapelekwa Marekani. Alitoka Marekani kuja Tanzania akiwa padri, na wakati anarudi alikuta baba yake ameshafariki. Baba yake akusubiri apadrishwe, akafariki, lakini mama yake alikuwa upande wa kijana wake, anamwambia watoto tunao wengi. Yule mzee akasema, mimi mtoto ninayemtambua hapa ni huyu wa kiume. Wa kiume anataka kuwa padri. Lakini kwa taarifa yenu, unaweza kuwa na mtoto wa kiume ukatamani awe padri, kumbe yeye hataki kuwa padri. Unaowaona si watoto, wakawa ni watoto kweli kweli, hata kama wameolewa, wakakutunza kuzidi huyo wa kiume unayemuona wa msingi. Uongo? Watoto wote ni watoto. Na ninachotaka kusisitiza hapa ni kwamba mtoto wako akisema nataka kuwa padri, hata kama ni wa pekee, mwache aende, kwa sababu mtoto huyo wewe ulipewa na Mwenyezi Mungu. Eti kuna mtu ambaye aliwahi kuchora mtoto kwenye karatasi na akawa mtu kamili? Yupo? Watoto tunapewa kama zawadi, na ninaijua familia moja ambayo ilikuwa na watoto wawili, mmoja wa kike na wa pili wa kiume. Wa kike akawa sister na wa kiume akawa padri, na familia ikabaki na furaha. Wengine wanasema itakuwaje? Watoto wao mmepewa na Mungu kama zawadi. Kumbuka kuna tofauti kati ya zawadi, misaada. Eti watoto tunaopewa sisi ni misaada, ni zawadi? Ni zawadi. Na katika maandiko tumeambiwa mtoto wa kwanza anabidi kutolewa sadaka kwa nani? Kwa Mungu. Sijamuuliza Josephat ni mtoto wangapi? Mimi ni wanne kati ya watoto 10. Enzi zile wazazi walikuwa wanakomaa. Sio siku hizi mnazaa vitoto viwili mnasema maisha ni makubwa. 10. 10 kwa Kiingereza. Mimi wa nne nikawa padri. Wa kwanza akawa sister. Kile ambacho wanafikiri wamekikosa wamekipata kutoka kwa kaka zangu na dada zangu. Tuko sasa tunaoishi wanane, wawili wametangulia mbele za haki. Na kwa sababu hiyo familia yetu haijapata hasara yoyote kwamba mimi ni padri, wala familia yetu haijapata hasara yoyote kwamba dada yangu ni sister. Na ipo familia nyingine naijua ni watoto wanne, wawili mapadri, mmoja sister, na mwingine alikuwa ameenda seminari, ameenda kwenye utawa, akarudi hapo katikati. Maanake wote wanne wangekuwa kanisani, na familia bado imebaki na furaha. Na kwa sababu hiyo, mzee Ruto na mama, sadaka kubwa ya kumtolea Mungu mtumishi haitoki bure, haitoki bure. Kazi aliyofanya padri ya kutakatifuza watu, Ya kuhubiria watu. Mwenyezi Mungu anaibariki, anaipokea, na kutoka mikononi mwenu ninyi mliotoa sadaka hiyo, na ninyi mnabarikiwa. Kanisa lote sema amina. Sema amina. Na kwa sababu hiyo siku ya leo tunayo haki ya kufurahi, kwa sababu mtu anapotoa nafasi yake na maisha yake kuwa padri ni sadaka kubwa kubwa kabisa, ni kubwa mno. Kwani mnamuonaje Josephat akisimama? Angelikuwa sio padri, akasimama akamwendea binti kama nataka nikutambulishe kwetu, huyo binti angechomoka? Angechomoka? Singechomoka. Lakini hayo yote akaweka pembeni, akaingia huko. Na kuna mama mmoja aliwahi kusema, hivi kwa nini mapadre wote na masista wote huwa ni wazuri? Sasa nataka Mungu atolewe maparachichi. Mungu anachukua kilicho chema na kilicho safi. Na kwa sababu hiyo mapadre na masista tumepaswa kumtumikia Mungu kwa furaha. Na tumewahi kuambiwa, kuna mmoja alimuuliza Yesu moja kwa moja kwamba hivi sisi tulioacha vyote na kufuata wewe tutapata nini basi? Akasema mtapata uzima wa milele na nini? Na nini? Tuna uhakika uzima wa milele. Hivi kwani mimi nilale kwenye nyumba iliyojengwa na waumini ambayo sikuchangia hata senti moja, lakini kwa sadaka ya kuishi humo mimi mwenyewe, nikipigiwa simu kuna mgonjwa mahali nakwenda, naamka saa 12 kujiandaa kwa ajili ya misa kila siku, na aliko harusini kama jana anaenda, leo kuna misa ya shukrani nipo, alafu niende motoni? Hiyo haiwezekani. Kwa hiyo Josephat, uhakika wa kwanza ni uzima wa milele. Sema amina. Na kwa sababu hiyo sisi wote tumepaswa kwanza kutofautisha kati ya asubuhi na jioni. Huyu ni Padre Josephat. Ni tofauti na alivyokuwa siku za juzi. Ni padri. Huyu akifa, neno hilo lisitokee. Huyu hapa mbele alazwi kama ninyi. Huyu kichwa chake kinalala kuingia wapi? Altari. Ninyi kichwa chenu kinaangalia wapi? Mlango. Tofauti. Yeye hivi na nguo za misa. Pata na uhakika wa nguo atakayovalishwa ni ya misa. Lakini muumini wa kawaida huna uhakika. Unaweza ukanunuliwa nguo zingine mpya. Na kwa sababu hiyo waumini mmepaswa kuwa na furaha kubwa mnapopata padri, kwa sababu mapadri hawapatikani sana. Mmeona alikuwa mmoja tu, lakini siku hiyo tulipofanya upadilisho, ukizungukia makanisa yaliyofanya ndoa, wanandoa kibao, lakini padre huyu Dar es Salaam yote. Na mnaposikia nasema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache, ni kweli. Tunaambiwa muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika shamba lake. Mwenye watendakazi ni ninyi. Niliwaambia juzi kwamba mtoto akipiga chafya muhamasishe aingie seminari. Pia sema kuwa uwe padri, kuwa uwe sister, lakini sio pia kuwa uoe. Wewe unaharibu. Unaharibu. Kuoa hakuna training yoyote. Wale tunaopeleka Msimbazi ni siku hizi, siku semina siku hizi mbili, lakini muulize Padre Josephat, anakwambia nia yake tangu darasa la 4.
Katika umri mkubwa hivi, ndoa siku ilivyo, si mbali seta. Seminari waulize mashemasi. Sisi mtu anasomea udaktari, anaanza kazi mpaka anaweza akafanya degree ya miaka 10 hujafika. Kwa hiyo tunaposherehekea leo, halmashauri nzima na wanaparokia wote na wageni, tunayo haki. Huyu mtu kapambana, kastruggle. Sisi zamani wakati tunasoma seminari, alikuwa wanakuwepo mabinti, anakaa anaandika barua, silali seminarini mnaendeleaje, ili hiyo barua ikikamatwa urudi. Wapo. Sema binti yangu kaa andika hiyo. Mimi fulani, unajua ulipoondoka huko niaga sijui na nini, huyo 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 wako. Alafu anaandika inaelekea seminari. Seminari unafanya uchunguzi. Unamjua mtu huyu? Simjui huyu. Sasa ukishasema simjui, walau kwa upande wa kanisa unajua tuna mtu. Namjua huyu, namjua. Basi. Anasema huwezi kula keki kabla ya wakati wako. Nenda ukaiandae keki yako. Sisi tulianza seminari tukiwa maseminaristi 45, lakini wakati tunapadilishwa tulikuwa watatu. Hata Josephat ukimuuliza ni hivyo hivyo, yani ratio ni ngumu. Yaani kama kwaya nzima hapo mlivyo wawili ndio waliopadilishwa. Na juzi nimemuuliza askofu Ruwaichi, askofu mkuu wetu, nikamwambia hebu niambie kutokana na experience yako ya uaskofu, unapokuwa na washemasi au na waseminari unakuwa na uhakika utambadilisha nani? Akasema tena, hebu niitie shemasi. Nakuwa sina uhakika kabisa mpaka siku ya mwisho. Hebu niitie shemasi. Nikamuita, nikasema huyu hapo, akasema hapo sawa. Maana unaweza ukafika hapa watu wameandaa viti na nini, kumbe jamaa ametoroka. Unafikiri kulala hapa mchezo? Wanakuwekea kapeti na mto, unalala mwenyewe hapo, unaifia dunia. Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie. Wanaipiga yote umelala. Hauna unayeongea naye. Alafu anakuamsha, wanakusalia sala ya wakfu. Alafu anakutangazia kwamba kuanzia sasa wewe sio tena Shemasi Salvatore Njau, ni padri. Sikasheshe. Kama ulikuwa unafanya mzaha, umesha change. Basi na kwa sababu hiyo tumepaswa kuwasikiliza mapadri na kuwatii ili kuwarahisishia namna yao ya kazi. Mbele ya askofu juzi niliwatangazia na narudia, katika kanisa kitu tunachokipa heshima kubwa sana na ambacho ndicho maisha na senta ya maisha ya upadri na Ukristo ni nini? Ekaristi Takatifu. Wakati wa Ekaristi Takatifu hapo hatuna VIP yeyote, no VIP wakati wa konsekrasio. Kwa parokia hii kama paroko, yule ambaye anahisi ni mgonjwa na miguu haiwezi kupiga magoti aketi, lakini wengine wote tupige basi. Sasa kusimama kuna maanisha ya kusikiliza kwa makini. Kusimama si dalili ya kuabudu. Kusimama ndio maana tunasoma Injili, tunasimama kusikiliza vizuri. Kupiga magoti na kusujudu na kulala chini, kama una kitambi, una suti, una heshima, imetoka kwa yule aliyekuumba. Na kwa sababu hiyo magoti ni lazima.
Tunaelewana? Tunaelewana? Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Mbona hata wanajeshi ikifanyika misa wanapiga magoti? Nitawarushia klipu halmashauri muone padre alikuwa anafanya misa kambini, wamepiga magoti akina Maberu CDF wamepiga magoti. Bwana wa mabwana ni nani? Alfa na Omega ni nani? Tumepaswa kumpigia magoti kabla hajatupigisha magoti. Anaweza kupigisha magoti mwenyewe. Kwenye Magnificat sema anawashusha wenye vyeo na kuwakweza. Ukipiga magoti ni dalili ya tosha ya unyenyekevu kamili. Hebu jaribu kufikiri umesimama mbele ya baba yako, naomba karo na uniform na hela ya matumizi, au naomba karo na nguo zangu zinanibana. Nani anapokea? Alionyesha heshima au mwanajeshi? Na kwa sababu hiyo, kwa wale ambao wataona sasa huyu anaharibu utaratibu, Kanisa Katoliki lina utaratibu mzuri. Wakati wa Bwana utuhurumie, utukufu, kama tunapiga makofi, ndio utaratibu. Lakini hapa katikati kumekuwa na sintofahamu, watu wanahudhuria ibada mbalimbali kwenye kukanyaga mafuta, kwenye kanisa la kuabudu na kushukuru, kwenye mafundisho ya mbinguni. Lipo kanisa Mlandizi, ni mafundisho ya mbinguni. Kuna kanisa lingine nimeliacha kule nani Kibwegere, linaitwa ni wanasema ni breakfast and lunch glory. Yaani hata jina lenyewe inabidi uombe Mwingereza akutafsirie. Breakfast, lunch and glory church. Sasa ukihudhuria haya mafundisho mbalimbali unajikuta umesahau vitu vya muhimu vya kwako. Kanisa Katoliki ni moja takatifu Katoliki na la mitume. Na kama mnakumbuka ile siku ninasimikwa hapa, askofu akafanya mzaha kwamba nirudie kanuni ya imani. Kurudia kanuni ya imani maana yake nini? Kwamba ukaisimamie hii kanuni ya imani ili waumini wote uliokabidhiwa waweze kwenda wapi? Kwamba nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na aliyeumbwa, aliyezaliwa bila, mwenye umungu mmoja na hivyo ndio tunasimamia. Na kwa sababu hiyo, huyo huyo aliyejitoa sadaka altareni, Kanisa Katoliki niliona ni vizuri na vema wakati tunabadilika kutoka katika mkate na divai, asitukute tumesimama tunapiga magoti. Na kwa wale ambao ni wazee au mtu anajisikia vibaya kupiga magoti, anaweza kaanguka, anaketi. Na kuna wengine walikuwa na sababu nyonge, eti wakati wa kupiga magoti hapa viti vitapiga kelele. Aliyewaambia kwamba Mungu anachukia kelele za viti ni nani? Oh, wakati wa kupiga magoti inabidi tuwe na mabenchi. Hivi sisi tunaposali sala kwetu huku ndani kuna mabenchi? Au nyumbani kwenu kuna mabenchi? Ni sababu nyonge. Mungu ni Mungu tu. Kuna mtu aliimba wimbo, Mungu ni Mungu tu, aliyekuumba akakupa kila aina ya facilities ulizo nazo, akakuwekea imani katika nafsi, akakulinda na mambo mbalimbali. Watu wamekufa kwa korona, wewe bado upo. Amekuepusha na ajali na vitu mbalimbali.
Ndoa, na tunarudia kwenye msemo wetu ule wa kuvuruga nini? Kuvuruga nini? Unavuruga kiota ndege waruke. Na siamini kama kuna mtu atakasirika kiwango cha kubadili kanisa. Ukiambia Gaspar wana mabenchi, mimi nitahama mpaka wanunue mabenchi hapa. Mabenchi tutayanunua muda si mrefu, au sio? Au sio? Tena tukimaliza sherehe hii, mwenyekiti, tukutane kama halmashauri, tuweke vitu vya kuanza navyo kwa haraka. Kama swala la mabenchi ndio linaonyesha kwamba litatusaidia kuabudu, tuyaanze mabenchi. Kama itaonekana tunaweza tukapiga magoti mabenchi yakasubiri tukaanza na altari, tuanze na altari, lakini tutajadiliana kuhusu hilo. Na kwa sababu hiyo, Padre Josephat, sisi tunakupongeza, na baadaye nje utaona watu wameandaa zawadi, dalili ya nje kuonyesha kwamba wana appreciate kile ulichokiendea. Mtu akikupa zawadi maanake anathamini kile ulichokiendea. Japo kuna mtu mmoja alipelekewa maua hospitali. Akasema, sasa angekuja na uji, sasa mimi maua ya nini? Lakini maua kwake ilikuwa inawakilisha nini? Inawakilisha nini? Upendo. Upendo kamili. Anakuletea maua. Ili mmoja angeniletea uji. Zawadi ni zawadi. Na kwa sababu hiyo watoto niliwaona walikuwa na nyimbo zenu. Mtamwimbia na wengine kwaya, na mimi nimeandaa tuwastukize. Maana leo ni siku nzima tunashinda hapa na waumini wote tunaomba mara baada ya misa msiondoke. Leo ni siku ya parokia kusherehekea makuu ya Mungu juu ya mtu wetu. Ni siku yetu kabisa, na Mwenyezi Mungu kuonyesha kwamba ameibariki, na mvua imetangulia jana, leo ni jua kali. Na tunaposherehekea upadrisho wa Josephat, miongoni mwenu ninyi mnaotumikia na kuvaa hivi, msivae tu, mvae na msogee huku mbele. Sawa? Hey. Mbona watumishi wako wavae na wasogee mbele. Wazazi wenu wanapenda sana kukuona umekuwa padri. Sema amina. Na ninyi mtoto mtakatifu, kuanzia mlio wanene na wembamba, kuwa masista nyote. Sema amina. Umesikia watoto wenu wanasema amina. Amina maana yake na iwe hivyo. Yaani kama mmesema na iwe hivyo alafu msifanye hivyo, itakuwa taabu kwenu. Sio kwamba nawatisha, ila nawahamasisha. Ile Jumapili iliyopita niliwaambia sisi zamani tulihamasishwa na vitu ambavyo vilikuwa havipo kijijini, lakini hapa mjini kila kitu kipo. Sasa mtoto utamhamasisha kwa kumpa keki kila siku, nampa keki kuliko ya babake, itamsaidia kuja huko. Keki zipo nyumbani, tena zipo kwenye mafriji zinauzana. Sisi tulikuwa mapade kwa sababu tulipata lifti ya mapade wazuri. Pade na ndevu kutoka hapa mpaka huku, ndevu kapuchini, ndevu hivi, yaani hata pua hiyo. Tunashangaa, lakini tunaona ni watu wema na nini, tunawafuata. Hii tukavutwa vutwa hivyo hivyo. Baadaye tukatengeneza interest nyingine nje ya madevu yale na lifti na mikate. Sasa hawa tutawafanyaje? Ndevu mimi sina za kuonesha, sio mzungu. Maana tulikuwa tunavurugwa na hata mtu ni mzungu, na tulikuwa tunafikiri mtu akiongea maneno mawili matatu lazima akohoe. Tulikuwa tunafikiri ndio taratibu. Kumbe ni wazee wanavuta sigara, kwa hiyo inakuwa inamuirritate. Wala sisi tukiwa nao karibu wanajaribu. Imetuvuta mpaka tumekuwa mapadri leo hii. Sasa hawa tunafanyaje kuwaita hawa? Japo leo shemasi ameniambia saa 12:30 watoto walishafika. Hii dalili nzuri kwa kuonyesha kwamba mtoto wako tayari ameshachagua wewe Waungeni mkono hawa. Tunaambiwa kwamba hata mbuyu ulianza kama basi tuwapigie makofi, alafu na nyinyi muondoke katika mwendo wa kitawa. Twende. Haya, twende, rudi mlikotoka. Alafu kumbe hapa kuna watu wawili wamevaa tu mbele. Ni mamluki we. Hamkuwepo? Au kusikia tangazo? Basi na ninyi kama mmeelewa ndio mbele. Tena wameshavaa kama kapuchini kabisa. Makofi kwa kapuchini wetu wapya. Kwa siku ya leo ni siku ya kusherehekea yule aliyefaulu, lakini wakati huo kuwaombea mashemasi wavuke. Kuna mwingine hapa nilikuwa namwambia kuanzia huu mwezi wa 5 kuingia mwezi wa 7 una mwezi mmoja na nusu. Huyo Dennis ni mwezi mmoja na tarehe 7 mwezi wa 7 tunaweza na sisi tukalipa kula wali. Safi kabisa. Na hao wengine wawili wa shirika la Don Bosco wameshaingia katika ushemasi. Hao nafikiri nao wana muda fulani mfupi. Wewe lini? Mwezi wa 7 kule mwezi wa 7 pamoja na Dennis. Kumbe tuna mashemasi watatu, wote ni mwezi wa 7. Na baada ya maneno hayo, nitawaomba sasa wakati wa sala wote tuwe na nia hii moja, kuombea miito katika misa hii. Ukiona unakuwa ni padri una miaka 19, huku nyuma unahitaji waseminari wengi. Hata juzi tumemzika Monsinyori Mbiku, lakini Mbiku hakuondoka peke yake, ameondoka na nyuma ametuacha sisi. Na sisi tukija kuondoka, tuondoke tuwaache hawa waliotamani na wale masista waliotamani usista. Na nafikiri hiyo masista mlioko hapa, masista wa safi, eti mnapoona kuna watoto wanataka kuwa masista, au wafuateni, ingieni kwetu, kwani hamtuoni? Masista wanaoonekana inaweza ikawa nyepesi zaidi kujiunga nao kwa sababu nawaona. Na masista wanafanya kazi nzuri sana ya kuhubiri Injili, hata kama shiki kipaza sauti, lakini hata uniform tu peke yake inatosha kabisa. Mbali na wajibu mwingine anaofanya kama sister, tuna masista madaktari hospitali, tuna masista wahasibu, tuna masista walimu, tuna masista counselors kabisa. Na kwa sababu hiyo kanisa linawahitaji sana katika kuhubiri Injili. Na tunapohubiri Injili, na ninyi Wakatoliki, wa Kristo, waumini, kwa nafasi yenu ya ubatizo mnahubiri Injili. Sema nahubiri Injili kwa mimi. Nahubiri Injili kwa kuhakikisha yale niyasemayo, yale niyatendayo mbele ya wadogo si wakwazi. Mtu unaweza ukavuruga Injili waliopata watoto wako kanisani, ukirudi kanisani, unarudi nyumbani unashindwa kushuka kwenye gari. Vipi? Kama mama hana busara, sema mlevi. Mama, mume anaweza kuwa mlevi. Mama wa kweli, mke mpenda mume, unaweza kuongea maneno ya namna hiyo mbele ya watoto wako kwamba mlevi huyu? Unaweza? Unaweza? Ukimya huo maana yake mnaweza. Anayesema siwezi atikise kichwa. Mnaweza? Si vizuri. Ukishajigundua mzee umechanganya madawa, ni afadhali urudi wamelala. Lakini inafika kileleni. Unaharibu Injili. Lakini ukiwa ni mzazi ambaye wewe ndio uko getini, wao wanatafuta kuingia wamechelewa, wewe ni mzazi wa kweli, japo utaitwa mloko. Si ndio? Wazazi wanaitwa majina mbalimbali. Mloko yuko getini, subiri. Mloko anayelipa school fees.
Jamani, maaskofu nataka kuwa mnoko, anaweza. Na kwa sababu hiyo hata wazazi kwa nafasi zetu tunahubiri Injili. Injili ipi? Ya kuonesha mfano mwema kwa hasa kwa zile familia ambazo watoto wenu wamejitokeza wanataka kuwa mapadri. Anataka kuwa sister, anataka kuwa padri, alafu wewe unamleta umechelewa kwenye misa. Na kwa sababu hiyo basi kila mmoja wetu awe ni mhubiri wa Injili kwa mazingira yake, kwa mazingira yake, na